Aya. Safi sana. Kweli umekwiva kwenye ushirikina. Umeiona hiyo maiti? Hiyo ni maiti ya binti, kitoto cha 2000 ambacho hakijawahi kuingiliwa na mtu yoyote. Mimi nimekibaka.
Kipesile, nini tena?
Ba mdogo, nahisi kuna kitu hakiko sawa, maana moyo wangu unadunda sana, na sio moyo tu, hata jicho langu la upande huu linacheza.
Nisikilize mwanangu, hilo ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kabisa, na lazima moyo udunde, kwa sababu umefanya maamuzi ambayo yanaenda kubadilisha maisha yako milele. Unaenda kuombewa, unaenda kuacha maovu na kuwa mtu mpya. Kwa hiyo lazima moyo udunde na macho ya kucheze kama unavyosema. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kawaida tu.
Umeiona hii? Hii ni mimba ya yule binti ulionielekeza. Nimeichomoa ile mimba pamoja na kizazi chake. Nimechanganya na akili ya sasa ya mwanao Kipesile. Kamata. Hiyo mimba unaweza ukaifukia kwenye kichogo cha hiyo maiti. Kisha mwanao atakuwa mchawi mara mbili zaidi yangu. Atakuwa konki.
Ba mdogo, sio hivyo. Mimi sasa hivi nimejitoa kwa moyo mmoja kuombewa na kumrudia Mungu wangu, lakini nahisi ba mdogo kuna jambo linaenda kutokea na inabidi nikalizuie. Kwa hiyo nakuomba nipe kama dakika 5 tu nikaliweke sawa, nakuja.
Kipesile, oh, Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala.
Uendi popote. Na mtumishi, shikamoo. Amina. Nipo kwako hapa, utakuwepo kweli? Nishaingia tayari getini. Nipo naye na yupo tayari kwa moyo mmoja kuombewa. Dakika 5. Sawa. Baada ya dakika 5 mchungaji anakuja. Kwa hiyo kama pepo yako hayo pembeni, tia nia ili uombewe.
Hapo mwanao atakuwa na nguvu zaidi. Maiti inavyozidi kuoza na hicho kizazi na hiyo mimba inavyozidi kuoza, mwanao Kipesile anazidi kuauka. Litakuwa mwanga zaidi, bonge la mchawi konki. Twende.
Wewe Kipesile, unaita utani si ndio? Sina kuuliza wewe.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Tangulia nikutoe chambo. Mto mkubwa una mamba. Nenda.
Vipi? Kaongea chochote?
Hapana mama mdogo, hajaongea chochote. Na nilipokuwa namuita pale ameniangalia kidogo tu, na baada ya kuniangalia ameonekana mtu kama anifahamu kabisa yani. Na mimi sijajua kunisikia wala kuniona simu yoyote, mpaka mwenyewe nimeshangaa. Na baada ya hapo akachukua ile shuka yake akajisogeza mpaka kichwani. Lakini mama mdogo, kitu kinachoniwazisha mimi ni vile Misri alivyojifunika lile shuka lake. Yaani kajifunika mpaka kichwani. Na vile alivyojifunika ni kama tunavyowafunika maiti. Sasa mimi naona kama anajichulia kifo hivi. Mpaka nimeshangaa na mwenyewe nimeshtuka sana.
Yaani mimi mwenyewe vinanishangaza. Maana kila anavyomtoa ile shuka anarudishia vile vile. Mimi sijui hata nifanye nini sasa hivi.
Prince Irumba, habari yako kakaangu?
Dori, kuna nini? Umenitaje?
Prince,
Inamaanisha Dori umepona?
nimepona. Kwani mimi nilikuwa naumwa?
Yaani Dori ukiniuliza kama ulikuwa unaumwa, naweza kujibu ndio. Kwa sababu yani ulikuwa chizi sio chizi, taila sio taila. Kiufupi ulikuwa unafanya mambo ya ajabu yani mpaka unakera. Ila sasa hivi nakuona unaongea kiustaarabu. Mpaka umeniita na jina langu nilopewa baada ya kufuliwa, Prince Irumba. Wakati mwanzo kuna jina lako fulani hivi ulikuwa umelitunga. La ajabu ajabu tu. Yaani nakuona umekuwa mnyenyekevu mpaka raha yani.
Ni kweli kakaangu, kipindi nilivyokuwa hapa na kusubiri, nimejihisi wa tofauti na nimejihisi mwepesi pia. Kwa hiyo hata sijui kitu gani kinaendelea. Yaani nimejiona wa tofauti kabisa. Na hapa ndo naanza kupata picha. Yale yote nilikuwa nayafanya ilikuwa sio mimi, na alianza kunitokea baada ya kujiunga na uchawi. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuweza kujitambua, maana nilikuwa nafanya vitu vya ajabu, nilikuwa sijielewi ni mtu aina gani. Yaani kiukweli najuta kujiunga na uchawi. Umenifanya niweze kujitenga na familia yangu, hasa mwanangu.
Dori, hebu subiri kwanza. Una mtoto?
Ndiyo ninaye, ni wa kike, anaitwa Elieti.
Ah, Doli, hauko serious bana. Sio kusikia ukimzungumzia. Na vipi kuhusu babake? Yuko wapi?
Babake yupo, si alinitelekeza yule mbwa. Anaishi huko na mwanamke mwingine. Na hiyo ndo sababu kuu ya kunifanya mimi niweze kujiunga na uchawi. Nilitaka nimkomeshe vibaya sana. Yaani nilitaka nimfanye kama zezeta. Nimroge yeye pamoja na huyo mwanamke wake anayeishi naye sasa hivi. Lakini mwisho wa siku nikaambulia patupu. Ndo nikawa vile nilivyokuwa. Ina maana Kipesile alinidanganya.
Kipesile kudanganya? Kivipi yani?
Aliniambia kikundi chake cha uchawi sio cha kuzuru watu, na atakuwa ananilipa milioni 2 kila mwisho wa mwezi. Na kutokana na mimi nimetoka kuachwa na mwanamume wangu, sina pesa, naishi mazingira magumu, nikaona ngoja nikubali nijiunge na uchawi ili niweze kujipatia kipato pamoja na kuweza kumlea mwanangu. Lakini matokeo yake baada ya kujiunga na uchawi ndo shida zilizidi. Nika naishi maisha magumu kupita kiasi. Yaani bora hata hapo mwanzo ilikuwa nafuu. Kwa hiyo sasa nika nakosa hata pesa ya kuweza kumlea mwanangu. Hata muda wa kukaa na mwanangu nikawa nakosa. Maana nilikuwa napewa kazi nyingi sana. Nikaamua kumpeleka kwa bibi yake ili akalelewe huko na mimi niweze kufanya kazi zangu. Matokeo yake ndo nimeambulia kwa kijakazi wa Kipesile na mama yake.
Pole sana Doli dada yangu. Ila mimi nikwambie tu kitu. Hii bahati uliyoipata ni ya kipekee sana. Na sidhani kama kuna haja wewe tena kurejea kule. Cha kukushauri hapa, kwa mazingira tuliyopo, kimbia. Na sio kukimbia kimbia tu ovyo ovyo. Kimbilia kanisani au msikitini. Maana kule utapata msaada zaidi. Kwa sababu ukisema tu kimbia ovyo ovyo, wale wana nguvu kuliko sisi. Wanaweza kukupata sehemu yoyote, mahali popote utakapokuwepo. Lakini ukienda kwenye hizo nyumba za ibada, watakusaidia kwa uharaka sana. Lakini pia hata mimi naweza kutoweka. Yaani naweza tu nijizuru, nipotee hapa duniani. Kwa sababu kuna kitu nimekifanya. Sio nitamtazama vipi Halima. Yaani Dori, labda tu nikwambie kwamba nikikwambia hivi labda utanielewa. Nimechoka hata hivyo kutumikishwa na hawa wachawi. Ndio maana natamani tu nirudi nilikotoka. Ndio maana hata wewe nakushauri Dori, kimbia, ondoka. Usibaki tena eneo hili. Maana hii bahati haitajirudia tena. Yaani tu ulivyopata hii nafasi ya kujielewa, haitojirudia tena. Ndio maana nakushauri kimbia, ondoka.
Anko Maiti. Anko Maiti, usibane pua wewe. Hichi kijambo sio kama cha kwako, hichi hakinuki. Hii ni perfume hii. Bye, nenda zangu Kenya kwa mpenzi wangu. Na mpenzi wangu Kenya, simuoni tafulani, naenda Kenya na mpenzi wangu hani.
Bwana Mama Kipenseli, mwanao kawa na miguvu ya ajabu. Ana miguvu kama yote. Pale ana nguvu za giza na ana nguvu za kiume. Miguvu imejaa. Amekuwa ni umeme, stima, hatari. Nilikwambia mimi, huyu Kipenseli kazi yangu nikiifanya anakuwa na miguvu ya ajabu. Mimi kafara zangu sio za kitoto, sina mbambamba, mambo kwa ushahidi. We mwenyewe unajionea. Angalia alivyokuwa na miguvu. We Kipenseli, we Kipenseli, mwambie mama yako, ongea chochote. Mwambie kwamba wewe una miguvu, nimekupa nguvu. We, aya. Ongea chochote. Kipenseli, Kipenseli.
Wewe kuwa na adabu. Saidi Kipenseli, naitwa Kipesile.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Ah, yaani kinyago nimekichonga mwenyewe, alafu kinanitisha, anankolomea. Bado kidogo tu na mimi nimkolomee, ningemkolomea nini kwani? Kwani kitu gani? Naweza kumkolomea, lakini ni mtoto yule. We Kipara, we Kipara, mkanye mwanao, mkanye mwanao, sawa? Sasa hapa bado sijamaliza kazi yangu. Ninakwenda kutoa nguvu zilizoisha kule kwenye ile nyumba. Kisha naendelea na kazi yangu, naweka nguvu mpya. Na baada ya hapo naondoka. Nadhani unajua pa kunitafuta. Ukinihitaji simu ziite, simu ziite, simu ziite. Sawa? Mkaje mwanao. Pale kwa jiko la gesi.
Yaani mama mkuu, kusema kweli mganga hata hajakosea. Kipara chako kama jiko la gesi. Nilivyokiona kwa mbali nilijua ugali nije kula, nilivyosogea karibu kumbe kichwa chako. Kusema kweli umependeza. Umependeza sana ulivyonyoa. Nilikuwa naomba nije nikiguse kichwa chako. Nije mama mkuu? Aya, nakuja. Ngoja nije nikiguse. Ndo nakuja hivyo. Nikiguse? Aya, nakigusa. Kichwa cha mama mkuu kama uteleza.
Msichokijua kwa sasa, zama zimebadilika. Nyie leteni mchezo, tutawaua.
Kimenilamba.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Dada. Dada. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi?
Dada, sipo sawa.
Pole, shida ni nini?
Nilivyokuwa natembea ghafla nikahisi kizunguzungu na nikaona bora tu nikae chini.
Sasa mdogo wangu, kama unajisikia vibaya, si ungeenda hospitali ukajua tatizo ni nini jamani?
Dada, huko ndo napotokea. Maana tangu niamke asubuhi nilikuwa sijisikii vizuri kabisa. Nikaona vyema tu niende hospitali. Sasa nilipofika pale wakanicheki cheki, wakaniangalia, wakaniambia kwamba nilikuwa na mimba wiki 3 na hivyo imeharibika.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana. Huwezi kujua labda ilikuwa sio riziki yako hiyo. Utapata tu mwingine. Kwa hiyo usijali. Sasa mdogo wangu, kweli umetokewa na kitu kama hicho? Kweli unatembea kwa mguu? Umeshindwa kuchukua hata usafiri ukaenda nyumbani?
Dada, Hivi unavyoona natembea sio kama vile napenda. Maana hela yote imemalizia kule hospitalini. Hapa sina hata mia. Na ndio maana nikaamua tu nitembee.
Mdogo wangu, yaani nakuonea hadi huruma yani. Sijui hata nikusaidiaje. Maana najua kabisa kwa hali ulionayo wewe, natakiwa uchukuliwe na usafiri upelekwe nyumbani, lakini sio kutembea kwa mguu hivi, eh? Na sijui hata nyumbani kwenu ni wapi. Na utafika saa ngapi kwa hali ulionayo hivi? Kama ndo unaenda tu unakaa njiani, unaenda unakaa njiani, utafika saa ngapi? Hebu niambie kwanza, unakaa mbali na hapa?
Ni mtaa wa pili tu kutoka hapa.
Kumbe unakaa mtaa wa pili tu hapa. Kumbe ni jirani yangu. Maana hata mimi mwenyewe nakaa mtaa wa hapo, sio mbali na hapa. Hapa yenyewe nilikuwa naelekea tu gengeni. Labda nikusaidie tu mdogo wangu ili uwahi kufika nyumbani. Wewe nikupe hii 2000 ili ikusaidie.
Dada asante. Maana nimepata nguvu ghafla dada yangu. Ubarikiwe.
Hamna shida, hamna shida ndugu yangu.
Dada. Yaani sijui niseme nini, umetoka kwenye mifupa ya watu dada yangu. Binafsi tu ili jambo ambalo umelifanya hapa, mimi siliwezi. Yaani mtoto anguke pale, kutoa hela yangu kumpa. Siwezi kabisa, na nahisi si ndio ulikuwa na akiba hii dada yangu.
Asante mdogo wangu, mbona ni kitu cha kawaida tu kumsaidia mtu. Maana sisi binadamu wote ni ndugu. Inabidi tusaidiane. Kwa hiyo hilo usijali mdogo wangu, kuwa na amani kabisa.
Dada tuache yote muda kwa nimekupenda bure kweli tukio ambalo umelifanya hapa. Yaani kama utojali nilikuwa naomba tuwe, yaani uwe dada yangu tu.
Mdogo wangu. Yaani kukupa tu 2000 kweli ndio nataka kuunga na undugu kabisa. Yaani kuwa na amani kabisa, wewe nenda tu, nimekupa kwa moyo safi kabisa hiyo 2000, hata usijali kabisa.
Dada hapana. Yaani kwa hivyo nilivyokuambia uwe ndugu yangu, kwa sababu nimekupenda bure dada. Na ndio maana nilikuwa nataka uwe ndugu yangu, kama dada yangu, nikubalie mwenzio. Ukizingatia mimi kwenye huu mtaa sio mwenyeji kivyo unavyodhani, ni mgeni. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunishauri, wa kuniliwaza. Alafu dada unavyoonekana ni mkubwa kwangu. Yaani sio unavyoonekana, umenipita sana tu kiumri. Na pia utakuwa unaelewa sana kuhusu mambo ya ndoa. Utakuwa unanishauri mambo mengi sana. Maana mimi ndoa yangu ndio kwanza changa. Yaani sio ina wiki moja hapo. Kwa hiyo si bado nikiwa nakuja kwako nishauri kuhusu ndoa, mdogo wangu fanya hivi, acha hili, fanya hili. Dada itakuwa vizuri.
Usijali mdogo wangu. Aya, nipe namba yako.
Sawa dada, 0.
Wewe unaficha nini huko? Unaficha nini? Kipesile, usiniambie ni kuku tena. Kipesile, unamaliza kuku wangu. Una kiu gani wewe? Yaani mimi kuku wangu nimefuga kwa ajili ya matambiko. Wewe una kazi ya kulala tu, unataka damu ya moto, unataka damu ya moto. Kwa nini hasira hizo usihamishie kwa binadamu? Ukanywa damu ya binadamu tukapata misukule mingi, tukapata nyama za kutosha. Wewe una kazi ya kula kuku wangu tu wewe. Wewe ukoje? Nilitarajia hizo hasira zako saizi ningekukuta kwa yule mzee. Ushamuua. Saizi ni matokeo mengine, lakini wewe unakula kuku zangu tu. Unafanya nini hapa?
Mama, nilikuwa nasubiri ruhusa yako ili niweze kwenda.
Kipesile, wewe sio kusubiri ruhusa yangu tena. Wewe ni mkuu. Sisi wengine ndio tutakuomba ruhusa wewe. Lakini wewe ni wa kujiamulia mwenyewe. Sio kuniomba ruhusa mimi.
Hata kama mimi ni mkuu, lakini wewe ndio mwongozo wangu. Unaniongoza kwa kila kitu. Kwa hiyo siwezi kujiamulia mpaka ruhusa itoke kwako. Alafu chingine, kama nilivyokuambia, nitafuata maelekezo yako unayotaka, na mimi ndo nitafanya unavyotaka, kwa sababu nakupenda sana mama yangu, mama yangu kipenzi.
Ibilisi amenipanda sasa nitafanya nini? Na majini mapya leo nayaweka. Oya majini hisia, tikisa kibuyu kidogo. Oya majini hisia, tikisa kibuyu kidogo. Ibilisi amenipanda sasa nitafanya nini?
Habari yako?
Salama. Unaposalimia utafikiri mtu wa maana, kumbe mchumba tu, Zuchu tu. Na ulivyochomekea kama mfanyakazi wa Dawasco. Huna lolote.
Nisikilize kwa makini wewe jamaa. Usifikiri kwamba kuvaa nguo zako hizo nyekundu na kubeba sijui matunguli sijui mapembe hayo unaweza ukanitisha. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimekukuta na umekuja bila taarifa. Na unafanya mambo ya ajabu hapa ambayo mimi hata mimi mwenyewe siyaelewi. Hivyo basi, nachokuuliza hakikisha kwamba unanijibu kwa umakini na sio kuleta mizaa. Mimi sitaniani na wewe. Unataka nini hapa?
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Kusoma hujui, hata picha huoni. Mimi ni mchawi na nimekuja kutoa uchawi wa zamani. Umekwisha isha nguvu. Naweka uchawi mpya wenye kasi zaidi, kasi ya 4G.
Nani kakutuma? Kipesile si ndio? Na yuko wapi? Nakuuliza wewe, Kipesile yuko wapi?
Kipesile mwanangu, yaani kama ungeingia kwenye moyo wangu hata sijui ungesema nini furaha nilionayo. Maana hilo neno hujaniambia siku nyingi sana, kuniita mama yako kipenzi. Nilikuwa nalitamani siku nyingi, lakini leo umeniita. Nilikuwa nagombana na watu, nina chuki nao kwa ajili ya kukosa upendo wako mwanangu, lakini leo umerudisha thamani yangu kwako ya upendo mwanangu Kipesile. Nimefurahi sana mtoto wangu, umeniita mimi mama yako kipenzi. Kipesile mwanangu, nimefurahi sana. Sasa nisikize nikwambie kitu mwanangu, nakuomba uende haraka sana kwa yule mzee, haraka iwezekanavyo, ukafanye kama ninavyokuelekeza. Yaani usipoteze muda, kampoteze bila kupoteza muda. Yule mzee akiwepo hatuwezi kufanya jambo. Yule ndio kipingamizi chetu. Yaani nataka umuue, tupige matukio mpaka hii dunia izizime, yaani iwe ya baridi, itulie kama maji yako kwenye mtungi. Tupendelee na kazi zetu. Hapa ni kazi tu mwanangu, kafanye mwa, asipumue wala asiombe maji. Sijui unanielewa? Yaani kama wanavyosema Wamakonde mwanangu, akichimama nchale, akikimbia nchale, maliza kazi mwanangu. Tumerudi kazini.
Una majibu si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Hizi nyumba zote ambazo unaziona hapa, mlango wake mkuu wa kutokea ndio huu hapa niliposimama mimi. Hivyo basi, usiponiambia na kunipa jibu la kueleweka ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa na nani kakutuma, sitokuruhusu upite hapa. Nitakachokifanya, nitawaita majirani tukushambulie na kukuchoma moto.
Hey, unataka kunichoma moto? Wewe binadamu, unataka kunichoma moto? Lelo nachomwa moto, lelo nachomwa moto na wananzengo, chaka chaka dendo, lelo mama, mama, nachomwa moto, mama, mama, naogopa, tumbo linaniwaka moto, najisikia kujamba jamba, naogopa, mama, mama. Huna lolote. We mchumba tu, huniwezi kwa chochote, wewe ni Zuchu tu.
Wewe
Mzee kaenda wapi? Nimeangalia kote sijamuona na sioni kama ametoka.
hivi nyie watoto wa siku hizi mkoje nyie? Eh? Yaani baadaye umekuja hapa uanze kuwasalimia watu wazima kwanza, unaniuliza eti huyo mzee yuko wapi? Ndio ulivyofunzwa kwenu? Naongea na wewe ndio walivyokufunza kwenu? Yaani nyie watoto wengine bwana. Hujua hizi movie zinawaharibu eh? Kwa mwenyewe unajikuta star kwa kuvaa ile nguo lako kama jadu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Rudi huko ulipotoka. Na ukishajua kuna umuhimu wa kuwasalimia watu wazima kabla hujauliza chochote, basi utakuja hapa, utanisalimia afu nitakwambia huyo mzee ameenda wapi.
Wewe naleta mabala,
Halo dada. Ushalala bwana? Naomba unisikilize kidogo. Nilikwambia nipo kwa mdogo. Sasa nimefika jioni. Nimefika jioni ila kuna kitu nisahau kukwambia. Nimemkuta Pengo anaumwa sana. Yaani hata kunyanyuka hawezi kunyanyuka. Ila nilipomwambia mama mdogo kwamba tumpeleke hospitali, alikataa kata kata na akasema kwamba hawezi kutoka pale kwenda hospitali. Ila mimi sikutaka kujaji sana, nikasema ngoja tuendelee na story na kile kilichojia huko. Ila sasa dada, cha kushangaza na kinachoniogopesha, nimetoka nje saa 7 hiyo usiku tena wa manane, namkuta Pengo yuko mwenyewe, tena kuna baridi kali sana, ila kavaa nguo nyeupe misili ya sanda, na alivyoniona tu kakimbia, na hata sijui amekimbilia wapi. Na kitu kikubwa kinachonitia wasiwasi, nilipokuja hapa nikamkuta hali ya Pengo iko vile. Nimejaribu kila njia kumwambia mama mdogo yule mtoto tumpeleke hospitali ili akapatiwe vipimo, amekataa kata kata. Na mimi nahisi mama mdogo kuna kitu ananificha. Dada, usinibishie. Mimi ndo nilioona hali ya Pengo, na kwa jinsi nilivyomuona sio kuamka usiku wa manane na kusimama nje mwenyewe, na nahisi mama mdogo ni mchawi. Mama.
naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala,
Mungu wangu, ligeti limetoka wapi? Maana mimi nimetoka hapa jioni hii na alikuwepo. Ina maana kama ni mafundi wamekuja saa ngapi kuliweka hapa? Kwani kuna kitu gani kinaendelea?
Vipi ba mdogo? Mbona umetoa macho? Unanishangaa mimi au unashangaa maendeleo? Huwezi kunishangaa mimi. Itakuwa unashangaa maendeleo. Umeona sasa ba mdogo? Hii ndio faida ya uchawi. Hapa kulikuwa wazi sana. Nimeweka geti. Wewe ni faida yake hiyo. Na najua utakuwa unashangaa kwa nini nimeamua kuweka geti. Kwa sababu leo nina mudi sana kufanya vitu vyangu. Yaani nataka hii nyumba niweke zindiko kila mahali. Na sehemu ambayo itatumia muda mrefu ni hapa. Kwa hiyo nikafikiria nifanye vitu vyangu, alafu watu wengi wanapita. Watu wana macho tofauti tofauti. Anaweza akapita mtu hapa akaona kinachokifanya, alafu akanizuia. Kwa hiyo nikaamua kuweka geti. Kwa hiyo ba mdogo, hiyo ni furaha kwako. Hapo ni kuchukua simu kumpigia mama mwenye nyumba wako na kumwambia kwamba umeweka geti kwa gharama zako wewe mwenyewe na mtakatana kwenye kodi. Au unaonaje ba mdogo?
Kitufe, tangu umekuja hapa ni kama masaa 5 au 6, lakini unataka kujua habari zote zilizoko katika mji huu. Kibaya zaidi usiku unaanza kupigia watu simu na kunitoa taarifa zangu. Si unataka kunichafulia? Kusema la ukweli, Hiki ulichokifanya mimi sijakipenda, na sidhani kama utaendelea kuwa mgeni wangu. Sasa basi, nataka unielewe. Utaondoka kesho asubuhi na mapema, au nichukue maamuzi dhidi yako kufuatana na hiki ulichonifanyia.
Nitaondoka mama mdogo.
Asante.
Na nilikwambia mimi nina faida na upuuzi. Au nilikwambia kwamba mimi nahitaji upuuzi? Kwani unazidi kunikatisha tamaa Kipesile? Yaani kwani tunapiga hatua wewe unarudi hatua 800 nyuma? Eh? Huwezi kuwa tushakubaliana kabisa kwamba tunaanza maisha yetu mapya. Tunakuwa wapya Kipesile. Lakini cha kushangaza yani sielewi umebadilika vipi pale. Yaani sasa hivi bora hata ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi unajua umezidi yani. Pale umenikimbia nikiwa kwa mchungaji. Ukaniacha kule. Narudi hapa nyumbani nakuta sijui umemtuma sijui nani yule, sijui mchawi mwenzako, sijui mganga, sijui kitu gani. Kafanya aliyoyafanya hapa hadi imesababisha mimi nimekimbia. Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe afu naikimbia. Nimejichelewesha huko walau hata nirudi walau nikuta hata pametulia pako shwari na kutana tena na haya maajabu mengine. Kwa nini unafanya hivi? Unafikiri mwisho wake ni nini sasa? Utakuja kufa vibaya mbwa wewe. Kusema kweli sikutarajia kama unaweza ukanifanyia haya Kipesile. Umenivunja moyo. Umenivunja moyo.
Pole sana. Ila cha kushauri ba mdogo, nenda kapumzike. Nenda kalale. Na najua mpaka kesho asubuhi huo moyo wako ambao unadai nimeuvunja utakuwa ushaunganika. Nafikiri unaweza kunipisha, maana muda umeenda sana. Alafu na mambo yangu nataka niyafanye. Funga geti au hujazoea mambo hayo.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh Kipesile, naleta mabara.
Mume wangu, asante sana leo kwa kunitoa out. Maana nilikuwa nakaa kwa nyumbani naboeka. Yaani hata ufalme wa Mungu sioni vizuri. Na hongera sana kwa kujiongeza. Maana umeleta sehemu ile la wazi nzuri, nimelipenda. Na mandhari nzuri sana kama hivi naona ng'ombe, ndege ndege. Asante kipenzi changu, na ndio maana nakupenda sana. Asante.
Halima, mimi hapa sijakutoa out. Ila tu nimekuleta pembeni ili tuzungumze. Kwa sababu hiki ninachotaka kukwambia pale nyumbani sio mazingira salama kwa ajili ya kulizungumzia hili. Kwanza, wache kuniita mimi mume wako. Maana hilo jambo haliwezi kuwa, yani kiufupi halitotokea mimi na wewe kuwa katika mahusiano. Lakini pia
Subiri kwanza. Unasemaje? Kwa nini sikuite mimi mume wangu? Lakini mbona tangu hapo awali ulionyesha kwamba mimi niwe mke wako? Kwa nini sasa hivi unanikataa? Tena unanikataa mbele ya ng'ombe. Eh? Kwa nini unanizalilisha? Hivi unajua kama ng'ombe unasikia kile kitu kinachoendelea? Na unasikia kama mimi leo naachwa jamani. Kabisa unaniacha hivi wazi wazi mimi. Jamani, nakupenda mwenzio, usinifanyie hivi, mbona nikatili? Eh? Yaani sasa niongee nini? Kweli kabisa unataka kuniacha mimi? Au kisa ile mimba ambayo imetoka? Na kama ile mimba, mbona haizuii chochote kile kwenye mapenzi yetu mimi na wewe? Naomba nigee miezi miwili tu, tena miezi miwili mingi, wiki moja tu. Mimi nitakubeba mimba nyingine kipenzi changu. Eh, mume wangu, usinifanyie hivyo. Niongee nini mpaka unielewe?
Usinikatili mwenzio, nakuomba tafadhali. Usinizalilishe.
Wewe mzee, nisikilize tena tena, unisikilize kwa makini. Kama umekuja kuzungumza na mimi, basi zungumza hapo hapo na mimi nikiwa hapa nimesimama na kusikia. Maana juzi tu hapo umekuja umenitia makofi hapa, umeondoka. Kwa hiyo leo ongea hapo hapo. Na hata sijui wewe mzee imekuwaje mpaka saizi unapumua wewe. Maana Kipesile jana aliondoka hapa amekuja kukuua huko. Amekukosa vipi wewe? Umepona pona vipi kwenye tundu la sindano wewe mzee? Haya, ongea kilichokuleta.
Kwanza kuniua mimi nani? Kipesile hawezi kuniua mimi. Alafu isitoshe kilichonileta sio hayo unayoongea. Mimi nimekuja kuongea na wewe, nikuelekeze namna ya kuishi na wanao. Inaonekana wewe umekengeuka, sio mwalimu mzuri. Mara kadhaa nimekuwa nikikuonya, lakini anaingia kushoto anatokea kulia. Mwanao alikuja nyumbani kwangu akinyenyekea kwa heshima, akiwa ametulia, aliniomba samahani sana, usamehe wewe na nimsamehe na yeye, kwamba mnaachana na uchawi na mnarudi kijijini, na bila kuwasamehe ina maana itakuwa kazi bure. Mimi sikumsikiliza kutokana na matukio yenu machafu, nilimdharau, nikaenda ndani. Mtoto akaja kunigongea mlango ndani, babu, naomba utusamehe, mimi kama mjukuu wako, mimi na mama yangu, na ukitusamehe tunaachana na wewe kabisa, hatutakufuatilia tena, tunaachana na uchawi kabisa. Akaona haitoshi, mtoto akapiga goti, hii inaonyesha kwamba amemaanisha. Na mimi nikaona mimi binadamu afu mtu mzima, ya nini niweke mabifu ambayo hayana maana, ugomvi ambao una maana, hasira ambayo haina maana. Mimi nikamsamehe.
Sio hivyo Halima, hebu nisikilize. Halima, ipo siri kubwa sana ambayo inafanya mimi na wewe tusiwe kwenye mahusiano, yaani kiufupi tusiwe mke na mme, ambayo kwa sasa siwezi kukuelezea. Muda sasa ukifika utalijua hili. Mimi siwezi kugombana nawe kwa sababu mimba imeharibika, eti ndio hiyo sababu kubwa mimi nawe kuachana. Ningekuwa kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe ambacho wewe ukijui, ni swala tu la muda ambao unaweza kupata ujauzito mwingine na mahusiano yetu yakaendelea. Sasa wewe unapoanza kuchukulia kama hiyo ndio sababu ya mimi kukuacha wewe, wala mamangu, mimi siko huko. Sawa, unapaswa tu uelewe kwamba mimi na wewe kuwa mke na mme haiwezekani,
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
na muda ukifika utajua kwa nini haiwezekani.
Naijua hiyo. Yaani naijua fika. Umenichezea, umenigeuza geuza unavyotaka. Alafu leo unaambia sisi kuna sababu ambayo inafanya mimi na yeye tusitane mke na mume. Kivipi? Sikiliza nikwambie. Mimi ni king'ang'anizi. Na niking'ang'ania sehemu nimeng'ang'ania. Kwa sababu hii nafasi nilikuwa nitafuta kwa muda mrefu sana. Nikwambie tu ule kweli. Mimi mwenzako, yani nilikuwa nasema nikipata hii nafasi siku moja sitaki kabisa kuichezea. Na kama kunikataa, kwani usingekataa tangu kipindi ambacho nimekuja pale kwenu? Unataka kunikataa sasa hivi? Babangu, andika umeumia. Mimi mwenzako nimegombana na kila mtu kisa ndoa tu. Nimegombana mpaka na babangu mzazi kisa hii ndoa. Alafu leo unakuja kuniambia eti nisikuite mume wangu. Wewe, hebu unanijua vizuri mimi wewe. Uliza kwa wanaonijua. Watakwambia kila kitu changu. Wewe una kichaa eh? Hapa achiki mtu. Yaani kumbe nimekuja pale kwenu mnajifanya mna upendo. Wewe na wewe mama mkuu wako. Eti Halima, nikupe sijui juisi ya matunda, sijui juisi ya parachichi, kumbe uongo mtupu. Sasa nakwambiaje, kama mlikuwa mnanichezea mchezo wewe na mama mkuu wako, andikeni mmeumia.
Hapa hatoki mtu, sing'oki. Mimi ni kisiki cha mpingo. Sijui umenielewa? Na kama ulikuwa unachezea, utachezea hao hao, lakini sio Halima. Mimi ni mwingine kabisa, tena ni wa tofauti. Pumbavu wewe. Na kama sababu ile mimba ambayo ilotoka, mimi sina shida. Niweke tu mimba nyingine, maisha yetu yaendelee. Alafu sikiza nikwambie wewe. Mimi nimetembea kutoka nyumbani kwetu mpaka huku kwenu kwa miguu. Nimegombana na babangu. Nimekutana na vitu kibao njiani. Yote kwa sababu yako wewe. Alafu leo unaniambia tu kimzamza tu ili tuachane. Tusitene mke na mume. Yaani nitaforce mpaka unioe. Hapa achiki mtu kizembezembe. Wewe vipi? Ulikuwa unataka kuona rangi zangu. Sasa utaziona. Si umeforce? Utaziona sasa. Bwege wewe. Kumbe ni waovyo eh? Nilikuwa sijui mimi. Utake usitake mimi utanioa. Natangulia nyumbani, utanikuta mume wangu.
Nashangaa jana amekuja tena. Anamdhuru binti yangu. Kusema mtoto vipi? Kama kumdhuru ningemdhuru pale pale, kwa sababu najua namna ya kumdhuru, uwezo wa kumdhuru nao. Akasema hapana. Nitakuja kuongea na wewe. Kwamba vipi? Mmenigeuka? Si mnaomba samahani nyinyi? Vipi tena? Mmesahau nini? Yule mmeniita kwangu, si mmeniita kwako. Sio kwamba eti nimekuja kwako kupiga kupiza kelele, si kuzozana, kutukanana. Huo muda sina. Sina muda mchafu. Kwa hiyo nimekuja kukuelekeza. Utafute namna nzuri ya kuishi na mwanao, umwelekeze vizuri. Usimpoteze. Nafikiri unajua kwamba mzazi ndio anaaminika sana kwa mwanae na mtoto. Sasa basi utakapomuelekeza wewe ndiye ataamini kwamba hii ndio njia sahihi. Usimpoteze. Na asema haya, nimekuja hapa sio kama mchawi mwenzio, nimekuja hapa kama mzazi, kama kaka yako, kama mzee mwenye hekima. Kama mtu zingatia, tusije tukalaumiana.
Sawa, mtoa ushauri na saa. Umeongea ushauri wako, nimeusikia. Sasa nisikilize wewe mzee. Tena unisikilize kwa makini. Maana umekuja hapa kama ustawi wa jamii au dawati. Sasa mimi sitaki kusikia ushauri wako, naona kama upumbavu tu. Ninachokwambia, fanya uondoke haraka sana. Sitaki kusikia habari yoyote. Toka lini wewe ukajua vitabu vya Mungu wewe? Eti mimi kaka yako, tumeona kaka kuona nini kaka? Nimekuja kukushauri, mtoto wako alikuwa wewe unishauri kitu gani wewe mzee wewe? Ninachokwambia hivi, sihitaji ushauri wako na ufanye uondoke. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Wewe unanishauri kitu gani wewe kingunge wewe? Kabla sijamuita Kipesile hapa nyumbani. Maana nilimwambia aje kuulie huko, umenifuata nyumbani kwangu. Sasa atakuua hapa hapa kwa ubishi wako. Fanya uondoke.
Kumbuka, mimi nilipokuja hapa sikualikwa. Nilikuja mwenyewe. Kwa hata kuondoka, nitaondoka mwenyewe. Na nikiamua kulala, nitalala. Na hakuna kunizuia.
Nisikilize tena kwa mara nyingine. Yaani wewe usichokijua, yule Kipesile uliokuwa unamjua wewe sio wa sasa hivi. Huyu ni Kipesile mwingine kabisa. Na nilichomtengeneza hakuna paka yoyote, yani mbwa yoyote, mchawi yoyote anajiita yeye Konkodi anaweza kumbadilisha. Kipesile sasa hivi ananisikiliza mimi tu. Kwa vile hutaki kuondoka, kaa usubiri bakshishi yako, naenda kumuita Kipesile. Kitakacho kukuta tusilaumiane, maana sikuhitaji kukuua hapa, nitaka kukulia huko kwako. Umeng'ang'ania kukaa hapa. Sasa Kipesile akikukuta umeisha.
Kumbe wewe, nilijua adui.
Na wewe vipi na uniform? Unaenda wapi?
Najipeleka shule.
Unajipeleka shule? Wewe umechanganyikiwa. Hakuna anayekuhitaji shuleni.
Babako mdogo alishaenda na akawaambia amekuhamisha. Sasa wewe unaenda kufanya nini?
Mama, sio kama mimi naenda shule kwenda kusoma. Hapana. Mimi na plani zangu. Naenda pale kuforce ili niwe mwanafunzi wao kwa mara nyingine tena. Halafu si unajua pale kuna watu wengi. Kuna walimu na watoto. Sasa naenda kuwashawishi wale watoto waweze kujiunga na mimi kwenye kikundi chetu cha uchawi. Na ikitokea wamekataa, tunawaua na kuwafanya misukule. Na kama unavyojua, sasa hivi tunahitaji watu wengi. Tunahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo ndio plani yangu.
Kipesile, hiyo haikuwa plani yetu. Hiyo sio plani yetu kabisa. Plani yetu kwa sasa ilikuwa ni kumuua yule mzee. Matokeo yake unaeleza vitu ambavyo mimi sivijui, sivielewi. Yaani mambo mengi unanieleza ambayo mimi sikutarajia kunieleza. Uliondoka kwa ajili ya kumuua yule mzee. Imekuwaje wewe hujamuua?
Mama, sikumkuta. Nilienda pale nikamwangalia na nikanusa kila pembe ya kona. Sijamuona. Nikamkuta yule binti ambaye alikuwa anatumia mwili wake. Nikamuuliza mzee huyu kaenda wapi? Akaanza kunijibu fyoko fyoko. Nilichomfanyia, nadhani yule mzee kashapata ujumbe.
Haswa umeshamfikia. Na hivi ninavyoongea yuko nyumbani kwangu. Amekuja na maneno yake ya shombo, ananitukana, sijui mwanao unamharibu, sijui mwanao unamweka pabaya, maneno kibao. Sasa mimi nimechoka na pressure za yule mzee anazonitia. Sitaki kuzisikia habari zake kila siku, mimi ananiweka pressure. Kunakoelekea atanifanya niwe kwenye koma. Sasa sitaki hicho kitu kitokee. Ninachohitaji mimi, nahitaji uende ukamuue sasa hivi. Fanya kama nilivyokuelekeza. Tulitaka tumuue nyumbani kwake, lakini ametufuata. Hatuna muda wa kupoteza. Fanya kama ninavyokuambia.
Imeisha hiyo.
Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Karibu, karibu mkuu, karibu sana. Maana nimesikia ka upepo kamepita nikahisia ni wewe, ndio maana nikaja kukuangalia. Karibu sana, niamrishe unavyotaka mkuu, niko tayari.
Vipi? Anaelekea?
Tayari anaelekea. Maana tangia umenipa ule unga nilikuwa nikimpa kila siku, nikawa namlaza nje na mwingine namlaza chooni. Kwa hiyo yuko tayari, yaani kwa hapa nilipofikia nasema yuko tayari na niko radhi kabisa kumtoa kafara ulionituma. Kafara yangu ya kwanza hiyo.
Sikia wewe binti, huo upumbavu wako usilete kwangu. Umefanya visa vingi sana, matendo mengi sana machafu mabaya. Nilikusamehe. Umerudi nyumbani kwa mamako, umerudia upuuzi ule ule ambao nilikuwa nikikuonya. Lakini hata hivyo bado nakusamehe. Leo umekuja tena unanipiga kofi, bado nakusamehe. Sasa huko nakoelekea, wewe na mama yako mnapotezana. Na unaenda kuwa binti mbaya pasipo wewe kujua, mbaya kupindukia. Nakupa onyo ya kwamba sintokuwa na msamaha tena na familia yenu na wewe na mama yako.
Sawa, ngoja nikamwangalie.
Karibu, yuko huku chooni.
Nakuja.
Ujitafakari basi uangalie. Eh? Hata kama ni mtoto, lakini sasa kuna tabia nzuri, kuna lazima utakuwa unazijua tabia ambayo unazijua. Jirekebishe, acha upuuzi. Na kingine cha mwisho, hata ile mipango yenu mnayoipanga, nitafunga mianya yote. Mianya yote, siachi hata mmoja. Hamtafanikiwa. Kwa heri.
Kudadeki. Mzee ipo siku atakuja kuniua. Nusu anivunje. Lakini Kipesile, si nimeambiwa jamani mimi nina nguvu. Zimeenda wapi? Mbona mzee kanitandika?
Karibu.
Asante dada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam za kwako.
Salama za kwako?
Nzuri.
Basi karibu ndani.
Dada hapana, mimi sitaki hata kuingia ndani.
Jamani, hata kuweka hata suna.
Amna.
Hata maji.
Ah, dada usijali, asante.
Ah, niambie.
Dada, kama tulivyoongea kwenye simu. Yaani kama nilivyokuambia kuhusu yule mwanaume, ni ananisumbua kwa kweli. Yaani mpaka naishiwa pozi dada yangu. Simuelewi kabisa. Ananiambia eti nisimuite tena mume wangu. Mpaka namuuliza kwa nini? Ananiambia na sababu zake muhimu. Dada, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sasa mimi nikajua labda sababu tu ni ile mimba. Kwa sababu nimwambia sababu ni mimba ambayo imetoka. Akanambia wala sababu hata sio mimba. Na sababu zangu muhimu. Yaani dada, mimi nashindwa kuelewa mwenzako. Na ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie, mimi na ombi langu kwako.
Hebu subiri kwanza. Kabla hujasema hicho kitu ambacho unataka nikusaidie, kwanza nikupe pole mdogo wangu. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Yaani najua kabisa unajisikiaje. Mahusiano yanaumiza sana mdogo wangu. Mimi nimeona kwa ndugu zangu, kwa majirani zangu, nimeona. Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa. Kwa hiyo usiwaze sana. Inabidi uvae roho ya kijasiri, ulishinde hili. Lakini ukiwa hivyo ulivyo, unashindwa hadi kuingia ndani kunywa maji, utaumia na utapata maradhi ya moyo. Yaani hilo tukio uliopigwa wewe sio ndio limeanza kwako. Ni karibu wanawake wote wanapitia changamoto kama hizo. Ndoa ni ngumu sana na inabidi uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kuishi na mwanamume, maana yao viumbe hao ni hatari sana. Hivi shoga yangu, huyo mwanamume ni kabila gani?
Dada, mimi kwa kweli hata sijui kabila yake, sijui kabila gani yule.
Yukoje?
Ni mrefu hivi, mwembamba, mweusi.
Hizo ngoma achana nazo. Mwanamume mweusi, mrefu, mwembamba. Hivyo vyuma achana navyo.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Wanawake wengi wanalia na hao watu ni wasumbufu. Sio kwamba eti nakutisha, hii amenikuta mimi mwenyewe. Huyo mwanamume nilikuwa naye amenisumbua, ameniumiza moyo wangu, yaani mpaka nikaamua sasa nibwage tu manyanga pu, niachane naye. Na sijui hata niliachana achana naye vipi. Nakumbuka tu alikuwa na mambo ya ajabu ajabu ya kishirikina, yani alikuwa na mambo ya kijinga jinga ya kijinga. Nikaamua tu nimwache. Alikuwa mshirikina balaa. Kwa hiyo mdogo wangu, vumilia tu kama unampenda, lakini hizo namba ni hatari.
Doli, nipo huku.
Anko ishiwi swaga na chanuo kichwani. We noma.
Ah, Doli, hebu acha masiala bana. Unajisahaulisha eh? Ah, mambo ya kawaida kwangu. Hebu njoo tuzungumze.
Tuzungumze. Njoo tuzungumze hapa. Unanihitaji huko vichakani, mtoto mzuri kama mimi, tena navutia.
Doli, hebu acha masiala bana. Sasa nini maana ya kukuita huku? Ni kuepusha macho ya watu wasituone tunachokizungumza, wasituone mimi na wewe tumesimama hapa na wasisikie kile ambacho tunazungumza. Mimi nakuheshimu wewe kama dada yangu, sio hayo unayowazia wewe. Eh? Ingekuwa kuna haja ya kuzungumzia haya mbele za watu, basi tungezungumza tu huko nyumbani. Sasa tukae hapo tuzibe njia, maskini wa Mungu, watu wasipite yani kwa nanili kwa kujinafasi. Hebu njoo bana kwa vichakani tukae hapa kwenye kichaka kidogo tuzungumze ndugu yangu.
We, eti nije tuzungumze uko vichakani, tuje tuzungumze nini? Mi na akili wewe. Hapa nilipo sijavaa kitu ndani, na ile dela tu. We saizi waovyo wewe, unataka nije tu nikurahisishie kazi eh? Yaani kute kama alomkuta Halima.
Haya, ombi lako kwangu.
Dada mwenzako, nilikaa nikawaza, nikasema hapana, ili swala nije nikwambie wewe, wewe ndio utanisaidia mimi, kwa sababu kwenye haya mahusiano yetu hakuna yote anayofahamu zaidi ya babangu mzazi. Sasa nikasema mimi na wewe kama vile tunafanana, huenda wewe tukienda wote pale nyumbani kwao, ukiongea naye kama vile atakuelewa, ujifanye kama vile shangazi yangu au mamangu mdogo, ukampiga mkwala ili atulie na yeye, ili anioe. Naona kama vile litakuwa sawa, au unaonaje dada?
Mimi niende? Ah, we, mimi naogopa mwenzangu. Ah, nikapigwa ndugu yangu. Alafu nitakuja kusema nilikuwa wapi.
Dada hawezi, yaani kwa hivyo ulivyo, hapana. Kwanza unaonekana una busara hivyo, kwanza anazidi kufukuza. Yaani wewe ukienda pale ukimpiga mkwala anakubali yule mbona, na anatulia. Ukienda pale unamwambia kabisa nataka ukae na mwanangu au mdogo wangu, eh? Ukae naye vizuri na umuoe. Umemchezea funda ya kumwacha kwa sababu gani? Yaani unamkazia sauti. Yule mbona anaelewa?
Aya, lini niende?
Dada, siku ya kwenda tena? Mimi nataka twende leo hii mwenzako keki mambo yawe sawa. Sijui sina amani hapa.
Leo.
Eh, dada wewe hujui tu. Yaani ile somo zako dada nimelipatia tabu sana. Dada twende bwana.
Sawa, nitakusaidia.
Sawa.
Poa basi twende. Ni huku.
Huko.
Dori, muda mwingine wewe unasoma akili ya mtu. Sio kila muda mtu anakuwa na masiara kama anavyokuambiaga. Wewe ukiangalia tu sura yangu yenyewe inajionyesha kabisa kwamba nina jambo muhimu nataka tuzungumze mimi na wewe. Sasa wewe unaanza kuwaza unawaza nini sasa? Mimi nimekuita kwa kuheshimu sana kama dada yangu, kama mfanyakazi mwenzangu, kama partner wangu. Nilikosa mtu mwingine yeyote wa kumuita kuzungumza naye hili swala? Mbona nimekuchagua wewe? Alafu unakuja kufikiria vitu vya kijinga kama hivyo? Eh? Huo unakaa basi na wewe muda mwingine unamuelewa mtu. Ah, unakela bana Doli bana rafiki yangu. Wewe nisikilize ninachokwambia. Kifupi tu iko hivi. Mimi na Halima hatuko sawa. Yaani kuna vitu najaribu kumuelekeza, hanielewi. Nikimwambia hiki hiki, yeye anaongea hiki hiki. Sasa nikakaa nikakumbuka ulisema wewe na Halima ni marafiki wa muda mrefu. Hapo ndo nikajua kwamba unamfahamu vilivyo. Na ndio maana nikataka sasa tuje tukae hapa nikuelezee hiki kilichopo, ili mradi kwa namna moja au nyingine najua utanishauri tu, alafu kisha nishauri tutajua namna gani ya kufanya hilo jambo ili liishe. Sasa wewe unaanza kuanza kuwaza ujinga, ndio nini sasa? Doli, ndio hivyo kiufupi, mimi na Halima hatuko sawa, na ndio maana nikakuita hapa tuzungumze.
Hapo sasa anko, nimekuelewa.
Kumbe mpo sawa na Halima eh?
Ndio.
Ndio maana umeniita huku vichakani tuzungumze. Basi kuna huduma utakuwa uzipati, unazitaka kwangu. Hapa upati kitu wewe, najitunza kwa ajili ya Mkenya wangu. Nimekushtukia. Unataka unifanye replace name eh? Mimi nina akili wewe. Kumbe hamko sawa na Halima, ndo maana. Imekula kwako baba, hapa upati kitu hilo. Mbakaji huyo, mbakaji maiti. Koko makoko tindi ya tandiba. Koko makoko tindi ya tandiba.
Karibu.
Asante.
Nakusikiliza, maana umekuja tu na kunyamaza, au unataka bata?
Vipi mjukuu wako anaendeleaje?
Mjukuu wangu? Mjukuu wangu kivipi? Na we ni nani mpaka unamuulizia mjukuu wangu? Na ni yupi huyo mjukuu unayemuulizia?
Mjukuu wako ninayemzungumzia hapa ni Pengo. Unataka kumtoa msukule.
Pengo? Wewe ni nani? Na kwa nini umuulizie Pengo? Au na wewe ni mmojawapo kati ya wenzangu? Maana mimi ni mgeni, bado sijawajua wote.
Sikie. Siku zote mtu akifanya biashara atakuwa afanya biashara ambayo inamlipa, tena yenye faida nyingi. Lakini hicho kikundi ulichoingia wewe, siku zote kinafanya biashara ya kupotezana tu. Sasa sijui, sababu nikiangalia hata umri wako ulivyo, itakuwa wewe ujae hekima na busara, lakini matokeo yake wewe ndo unazidi kupotea. Kama sio kuwapoteza wale, basi unapotea zaidi. Labda nikupe ushauri mmoja. Hao wajinga waliojiunga nao wanakupoteza. Inakubidi ufanye maamuzi sahihi sasa hivi kabla mambo yako hayajakuharibikia. Lakini la mwisho, kabla hujamtoa Pengo au hamjamtoa Pengo msukule, niue mimi kwanza. Tofauti na hapo hamtafanikiwa. Kwa heri.
Naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mbona tena tunatishana? Huyu mtu kaja anavyoonekana ni kama ananifahamu vizuri, na mkuu kaniambia hii iwe siri, lakini tena siri yenyewe hii mbona tunakuwa kama tunatishana hivi? Yaani sasa hivi hofu inaanza kuniingia, sijui nifanye nini, au nikaonane na mkuu nini?
Mzee kanitandika, kani nimegongwa na budabuda, mgongo unauma, mkono. Ah, jamani, kuna mateso haya. Hilo mzee ipo siku yake, nitamkomesha. Ish. Ah. Au mkono umevunjika, mbona unauma hivi? Mgongo wangu jamani. Ah.
Mbavu zimevunjika.
Kipesile, nini tatizo mwanangu? Umekutwa na nini wewe? Nisikize nikwambie. Usiniambie ni yule mzee. Usiniambie Kipesile ni yule mzee. Na atakuwa ni yeye. Ni yeye. Kwa sababu wewe ulikuwa huko kwa ajili ya kwenda kumuua. Na ulikwenda pale kwa ajili ya kumuua. Ni yeye atakuwa amefanya vile. Yule mzee ananitafuta. Yaani hajui amegusa sehemu mbaya kwa mwanangu kipenzi ninayempenda, hajui amenivuruga kiasi gani. Yule mzee amenivuruga. Na hichi kipara na kiangalia cha wasiwasi tu Anajua nimenyoa kwa furaha au kwa birthday, mimi nimenyoa kipara kwa ajili ya kazi. Wale wanavuta shisha, mimi navuta kipara. Anijui vizuri yule mzee. Nitamkomesha. Nisikilize mwanangu, ninakupenda kuliko unavyofikiria. Niko tayari kutoa roho yangu kwa ajili yako. Yule mzee amenitambua leo, atanitambua. Anitambue lakini leo atanitambua. Nakwambia yule mzee kakaa hapa mjini hajui cha kufanya. Amekaa pale kwake anaangalia maisha ya watu, anamulika na bibi zake, wanafanya nini? Wanakuwa yaani ni mfukunyuku. Mzee ni mfukunyuku sana. Sasa ufukunyuku wake sasa hivi ameingia, wanasemaga choo cha kike, sasa yeye kakirudia kuingia choo cha wanaume wenzie ambao wamevurugwa, wamekula bangi mpaka shisha. Hanijui. Kipesile, mimi sasa hivi nina roho ya ujasiri. Kipesile, nimeivaa roho ya ujasiri tena ya kikatili. Maana huyu mzee amezidi kutufuatilia. Tena amezidi kufuatilia maisha yetu. Yaani yeye muda wote ni kutufuatilia tu. Tunafanya nini? Tunaenda wapi? Yaani anataka ajue kila kitu chetu. Ametunyanyasa kwa muda mrefu sana. Sasa yule mzee naenda kummaliza. Tena sitompiga tu kwa uchawi, nitamtia mangumi pia mbele ya halaiki ya watu. Nimemchoka. Yaani sitaki kumwacha hata kidogo, hata serusi. Hatopumua kwa kifupi. Nisikilize kwa makini ninachokiongea. Ninakupenda kuliko unavyodhania. Sasa hivi nakwenda kumwangamiza Kipesile. Nenda kanipe ilizi yangu niondoke. Na hii ilizi naibeba tu, sio kwamba namuogopa dakinga, nabeba kwa sababu ya usafiri wa haraka. Nitakachofanya hatotegemea. Fanya haraka kanipe ilizi yangu. Nimfuate yule mzee, nimuonyeshe.
Mbona unakuwa mnafiki? Hebu acha unafiki. Wakati ile tukio linatokea, wewe ulikuwepo na uliona kila kitu. Yule mzee amenipiga na akaanza kuniongelesha, sio kuleta maneno yake ajabu ajabu. Ulikuwepo. Umejificha tu, unaona mchezo mzima. Alafu sasa hivi unakuja hapo unarukaruka kama samaki kakosa maji. Hebu acha unafiki. Unajua kila kitu kilichotokea. Yule mzee unamfanya nini? Ungekuwa kweli unaweza kumpiga wakati ananipiga, ungejitokeza kunitetea. Lakini ukajificha. Ukaona kwani akipiga kuna kazi gani? Si atajua mwenyewe. Acha unafiki. Nilikuona vizuri sana. Tena unajificha, unafanya kutoa jicho na kurudisha. Una huruma. Usijifanye hapo unanionea huruma. Una huruma na mimi. Sitaki unafiki. Ungekuwa unanipenda kama hivi unavyojiongelesha muda huu, ungekuwa ushamtuma mtu akanichukulia soda baridi walau ninywe na kujipongeza kwa kuwa hai mpaka sasa hivi. Maana yule mzee angeniua mimi. Maana huku mbavu zote zinauma, mkono umeteguka. Mtu unakuja unaanza kufokafoka. Unasema unanipenda, unafiki tu. Wakati napiga ulikuwepo.
Na wewe nini tena?
Nimekuja maana nimesikia mnataka mtu akumtuma soda, kwa hiyo mimi nimejileta.
Mpe anifuatie soda. Au hujamsikia?
Kipesile umemsahau? Mimi unamjua vizuri sana. Siwezi kumtuma soda. Kashanifanyia vibaya mno masuala ya kumtuma soda. Yaani unamtuma soda, anaifungua njiani huyo, anakunywa, inabaki nusu, anajaza maji. Na anafunga vizuri anakuletea.
Ukinywa soda haina ladha yoyote, unaweza kulaumu viwanda, kumbe ni huyu mpuzi mmoja huyu.
Kipesile wewe, naleta mabala.
Bora ni mtume yule mwenzake mwingine yule maiti yule kulikoni huyu. Huyu anakuletea matatizo makubwa sana. Utakuwa na fikra za ajabu ajabu kwa sababu ya huyu mpuuzi mmoja huyu. Kuna kipindi mimi niweka watu tuandamane kwa ajili ya vinywaji, kumbe ni mpumbavu mmoja huyu. Mimi simtumi huyu.
Mama, mpe akanunulie, afungue na kunywa, alafu atanijua mimi ni nani.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo, ufike lengo, yanakombea jua. Atakufanya msukule, wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Mama mkuu, kunjua moyo wako. We nipe lobuku lako, nitaileta soda ikiwa salama, wala hata sitainywa. Manake sitaki hata kunenepa, na si vitu vya sukari sivitaki. Manake nataka nivae shela linitoshe. Harusi yangu inakaribia.
Harusi? Harusi gani tena hiyo?
Hi, mama mkuu, kumbe nilikuwa sijakwambia. Mwenzako naolewa, naenda Kenya.
Dada, samahani nakuomba mara moja.
Mdogo wangu, wewe nakuja. Wewe vipi tena? Mbona mapema yote?
Dada, kama nilivyokuambia kwenye simu, kuna mambo mazito sana kama mdogo niliyoyakuta kule. Na wakati naongea nawe kwenye simu alinikuta na alinishtua sana, na akaniambia hivi niondoke asubuhi, nisibaki pale, na nikibaki anaweza akachukua uamuzi wote mbaya. Na ndio maana nikakwambia sio ya kuongelea hapa, tukaongee nyumbani.
Mdogo wangu, unaona kabisa nina mgeni pale, yeye mwenyewe ana matatizo, naenda kuongea naye nyumbani kwake. Kwa hiyo naomba uongee tu hapa tuyamalize.
Dada, haya ni mazito sana, haipaswi kusikia hata mtu yoyote, inabidi tusikie mimi na wewe. Na ndio maana nikakwambia nakuomba twende nyumbani, we muombe tu ile dada mara moja, tukaongee nyumbani, sio kuongelea hapa.
Sawa. Halima.
Abe dada.
Samahani, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kitufe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu. Kuna tatizo kubwa sana limetokea la kifamilia. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye kikao na kuomba kesho tutaenda kwako. Usijali, nitawasiliana na wewe kwenye simu.
Hebu acheni stori zenu za kijinga. Huyu muongo anatudanganya danganya hapa. Hebu nenda kanichukulie soda.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Ngoja niangalie kama soya bandia. Yenyewe.
Wewe Dori, ina maana unioni au?
Anko, nilikuwa sijakuona, kumbe ni wewe. Yaani mtu ukiwa na hela bwana unakuwa huoni watu.
Sasa hapo una 1000 tu na unajifanya unioni. Ungekuwa na 10,000 je? Si ungeniua kabisa wewe. Alafu hiyo umetoa wapi?
Hii hela hii kanipa mama mkuu. Najua mama mkuu anavyonipenda na jinsi ninavyomfanyia kazi yake vizuri. Yaani leo kafurahi, kaniita pembeni, kanipa ile buku ninunue soda ninywe ili nijipongeze. Hapa naenda kununua soda baridi.
Kipesile mwanangu, nisikize nikwambie. Wala mimi usinichukie. Usichokijua mwanangu, nataka leo nikwambie. Mimi nina akili sana mama yako kuliko unavyofikiria wewe. Tena nina mbinu za kivita. Ninazo. Mbinu unazozijua wewe za kivita, mama yako zimejaa. Hata wanajeshi huwa waingii wote kwenye uwanja wa vita. Wengine wanakaa pembeni hivi, wanaangalia waliotangulia kuna nini. Kwa hiyo hata mimi pale ninavyokujua Kipesile, pale ulienda kwa ajili ya kumwadhibu yule mzee, lakini yeye akakufanyia vile. Kwa hiyo nilikuwa najua hasira yako iko wapi. Yaani nilikuwa najua kwa vyovyote Kipesile utanyanyuka pale, yule mzee kwa maneno yake ya shombo utamwadhibu. Akikuzidi, mimi sasa najua naingia kwenye target gani. Kwa hiyo mimi pale mwanangu nilikuwa nimekaa tu naangalia ule mchezo unaendaje. Kama kingenuka, mbona ningeingia chapo? Yaani usingeamini. Lambo kasome. Kitu ambacho ningemfanyia yule mzee. Ningemjeruhi, mbona angebaki na historia. Amini.
Dori, mama mkuu kakupa hela?
Kwani hajawahi kukupa?
Mimi hajawahi.
Mimi mbona ananipaga tu, afu sio leo tu.
Sasa Dori, hiyo 1000 hiyo. Si tunaweza tukapata hapo soda mbili take away tukanywa mimi na wewe. Si eti Dori?
We!
Oh, la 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 la, Kipesile we.